Karibu tena na asante kwa kuendelea kutazama Mkulima. Aliitwa Shujaa kwa sababu ni shujaa wa wakulima wengi. Mbali na kulima, ana uwezo wa kufanya mengi shambani. Karibu JKUAT ujionee jinsi Shujaa ni trakta ya kipekee.
Kutana na Shujaa. Huyu ni shujaa wa wakulima maeneo karibu yote nchini Kenya. Imemuinua na kumsaidia mkulima mdogo sana. Trakta hii ya Shujaa wazo lake lilianza hivi.
Shujaa Tractor, nirudi nyuma kidogo. Ilianza kama project wakati tulipata kutafuta mbinu ya kusaidia wakulima kutoka utumizi wa wanyama, sana sana tunasema ni ndume na punda ndio hutumika katika kulima na kilimo cha kutumia mkono. So Shujaa Tractor ilianza kama project. Tulikuwa tunatafuta mbinu ya kupunguza utumizi wa wanyama ama kutumia binadamu kama chombo cha kulima shamba na kufanya kazi ya machinery kwa shamba. So katika hiyo kufikiria vile tunaweza tatua hilo tatizo, ndio tukaungana na wenzetu kutoka India. Tukapata ya kwamba wao wanatumia tinga ndogo katika ukulima wa kwao. Zilikuwa zinaitwa tinga ndogo tunaweza sema. Hizi tinga zilikuwa za miguu tatu zinakaa kama tuktuk. So tukajaribia kuanzia hapo ndio sisi tufikirie vile tunaweza endeleza. So kutokana na kuwatembelea na kuangalia vile wanafanya, ndio tukakuja sisi tukaona tunaweza tumia tinga yenye iko na four wheels, four wheel drive kwa sababu ya terrain ya nchi yetu na ile kazi yenye tinga hufanya katika nchi yetu. So hivyo ndio hii project ilianza. So aim yake sana sana ni kupunguza utumizi wa wanyama na kurahisisha kazi ya shambani.
Kwa kufanya kazi ya mkulima shambani kuwa nyepesi na kufanya kazi nyingi kwa siku na kwa haraka, tractors ndio hufanya kazi nyingi shambani. Tinga hili ya Shujaa ni tofauti na zile tinga zingine ambazo kama ni ya kulima, hiyo hulima tu.
Hii tinga tuanze kutoka kwanza inaanza kulima shamba. Ukishalima unaweza panda nayo kama saa hii tumeweka hapa hivi nyuma. Hii inaitwa seed drill. Kama saa hii tumetumia katika kupanda wimbi. Hizo ni seed ndogo ndogo. So kutoka hapo pia unaweza fanya harrowing. Harrowing ni process yenye hufuata baada ya kulima shamba, kukatakata zile udongo zikuwe ndogo ndogo, mchanga ndogo ndogo yenye unaweza panda mimea katika hiyo. Then zaidi ya hiyo tuko na irrigation, not irrigation, tuko na equipment ya transportation trailer. So ukiharvest mimea yako kutoka shamba, kuna trailer yake kidogo 1 ton, unaweza somba vitu zako kutoka shamba hadi kwa store. And then iko na sprayer ya chemical. Unaweza attach hapa nyuma vile tumeattach hii equipment, then you are able to spray kama ni Roundup ama ni dawa ya mimea ya kuzuia maybe wadudu. And then iko na kitu tunaita PTO. PTO ni power take off system kutoka kwa tinga. Unaweza tumia hiyo kuattach equipment pale nyuma yenye inaweza siaga ama kupiga maji kama water pump.
Tinga hii ni mfano wahandisi waliona nchi ya India. Basi wao walijaribu kulitengeza na kulipa marekebisho kadhaa wa kadhaa ili lifae wakulima wetu hapa Kenya. Lengo lao bado likiwa kurahisisha wakulima kazi na pia kumaliza utumizi wa wanyama kwa kulima.
Ndio uweze kulima shamba unahitaji at least ndume mbili ama kwingine ndume wanne. Kulisha hawa ndume wanne na kuwaweka mwaka mzima ni gharama kuu sana kwa wale wenye wamepiga hesabu. So na ukishalima na huyo ndume utamweka hapo tu, atakuwa anakula. Hakuna kazi ingine atafanya, ngoje season nyingine. So hiyo inapunguzia mkulima. So uhitaji kuweka hawa wanyama kwako, wao wanakula pale, unawalisha, unawatibu wakiwa wagonjwa. So hii tinga pia unaweza haya, as in sio lazima ununue hiyo tinga. Kama maybe iko kwa locality yenu, unaweza kuomboleza kwa mwenye ako nayo ikulimie. So uwezi umetoa gharama ya kufua wanyama. Pia sio lazima ununue, uwe na initial cost yake, unaweza komboa kama iko area yako.
Shujaa amejaribiwa katika maeneo na majimbo tofauti tofauti kabla ya kuuziwa wakulima ili waone kama litawafaa wakulima. Kati yazo ni Machakos, Makueni, Kakamega, Busia, Siaya na Bungoma.
Imesaidia sana Wakulima katika hiyo kazi yao ya shamba wanaweza lima nayo, kupanda nayo, na pia nilisahau pia inaweza palilia. Mkulima ya Machakos alikuwa anapalilia nayo maharagwe, unaweza palilia nayo pia maharagwe. So hurahisisha kazi and then inaweza rahisisha kazi kiwango kwamba sio lazima mtu mmoja afanye nayo kazi. Kama mkulima mmoja aliweza kufunza mke wake au anafanya nayo, so mume yeye anafanya biashara zake huko, anaacha hiyo na tinga, anaendeleza karibu kazi zote za shambani, so hupunguza kazi kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa sasa, iwapo ungependa kuliona ama kununua tinga hili, linapatikana hapa Chuo Kikuu cha JKUAT pekee. Bei yake nayo si ghali, haswa kwa vikundi vya wakulima.
Hii tinga itakugharimu 500,000 za Kenya, Kenya shillings ya. Ikiwa tinga na jembe. Sasa ukitaka hizi equipment ama attachment tunaziita hizi za nyuma kama seed drill, planter, trailer, hizo unajigharamia ni kando, ziko kando.
Tinga lile walilokuwa wanachukua mfano wake na kutengeneza lao lilikuwa dogo na la magurudumu mitatu. Basi kutengeza kulikuwa na changamoto si haba.
Changamoto ya kwanza naweza sema ni vile nakwambia tulipata tinga ikiwa ni three wheel. So ilikuwa ni maengineer wetu kutoka Jomo Kenyatta wakaungana na wenzao kutoka Numerical Machining Complex wakaweza ku design hii tinga yenye ni four wheel katika iweze kutumika katika Kenya. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Then hii four wheel, hiyo changamoto nyingine ilikuwa inatokana ni kulingana na vile mahali shamba yenye hii tinga inaweza fanya. Tukapata kwamba hii tinga kwa sababu ni ndogo na nguvu zake kwa kimombo tunasema horsepower ni ndogo, ni 12 horsepower. So inaweza fanya kwa shamba zenye ziko tambarare, flat area. So kwa milima, mahali kama milima haiwezi kufanya mahali kama hapo.
Madhara yake kama teknolojia ni lazima uwe makini jinsi unavyofanya kazi nayo na masaa unayotumia. Kivipi?
Masaa yenye unafanya nayo kazi, huwezi fanya nayo throughout the day, lazima uwe na kupumzika. And then wewe pia ujikinge kama moshi na jua, vitu zingine, moshi unaweza tumia mask, kitu kama hiyo.
Ama kweli wahandisi wetu humu nchini wanastahili kongole kwa kurahisisha maisha ya wakulima. Hivyo hawana budi kufurahia kilimo biashara kwa kutumia teknolojia za kisasa. Wacha sasa tupate vidokezo. Ni hayo tu tuliyokuwa tumekuandalia leo kuhusu trakta hii ya kipekee inayofanya kazi zaidi ya moja na kilimo cha korosho na miwa. Lakini iwapo una swali lolote kuhusu kipindi chetu, unaweza ukaliweka kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1. Nimekuwa wako Francis Ngala. Kwa heri.